Vipi tena Joe? Safari ya wapi?
Kuna mahali naenda kidogo mke wangu.
Kwa hiyo hatuendi tena leo.
Naenda tu mara moja, kuna jambo naenda kuliweka sawa, alafu kisha nitarudi. Sikawii sana kurudi.
Sasa kama kutakuwa hatuondoki leo, basi hamna haja ya kwenda kesho kwa sababu maziko ni leo.
No, mazishi ni kesho, sio leo.
Ah, kumbe.
Ndio.
Basi sawa. Aha. Kuhusu kesi yetu. Naomba tuzungumzie hiyo.
Kesi gani tena?
Nataka kujua kinachoendelea kati yako wewe na Zabibu. Kuna nini kinaendelea hapo?
Huyo Zabibu si yupo ndani? Kamuite tuyamalize.
Zabibu hayupo.
Basi akirudi usiku niambie tuyamalize yaishe.
Ameondoka ameenda kijijini, alafu hata mimi mwenyewe hajaniaga. Nimetoka nje naambiwa na majirani mdogo wako kaondoka.
Pole sana Ana.
Usijali, yote mipango ya Mungu. Ah, naona umekuja na mke wako mwenyewe. Usijali, kawaida tu. Na Mungu mwenyewe ndo anajua kwa nini nawe hatukuweza kufunga ndoa.
Ana, kiukweli mimi nilikukosea sana. Sana. Na sijawahi kukuambia haya maneno, nafikiri leo ndo kwa mara ya kwanza. Nilikukosea sana Ana.
Ah.
Iko hivi, mimi binafsi nilidhani kwamba mimi na wewe tusingeweza kumatch katika kuanzisha familia ama kuwa na ndoa. Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tunafanya shughuli ambazo sio nzuri. Na sikuona kama tungeweza kuwa katika mahusiano mazuri katika kuonyana sisi kwa sisi. Kwa hiyo inawezekana Ana ndio sababu ambayo ilitupelekea sisi hatukuwa kwenye familia moja ama hatukuweza kuwa mke na mume.
Labda. Acha tu nishie kusema labda.